Mtazamaji wa ShowtimeUpdates, wakati bado Mbwana Samatta akitengeneza vichwa vingi vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari, iwe Bongo, iwe Afrika, hata worldwide kiujumla, na huko England ambako yuko sasa hivi, kuna Mtanzania mwingine pia amefanya mambo makubwa sana huko ambako anacheza mpira. Sote tunajua Mbwana Samatta bado ana make headlines kwa sababu ni juzi tu ameweza kusign mkataba wake mnono na club ambayo inacheza ligi kuu nchini England ya EPL, Aston Villa, na tayari kuanzia juzi na jana picha zake nyingi sana zimesambaa akionekana tayari ameshaingia katika mazoezi na klabu yake hiyo, na tunategemea pengine kumuona katika baadhi ya games ambazo zitaanza kuchezwa labda pengine kuanzia weekend hii ama katikati ya wiki ijayo. Mafanikio makubwa sana kwa Mbwana Samatta, na of course Watanzania wako proud, na sasa hivi naona namna ambavyo jezi ya Mbwana Samatta ambayo amekabidhiwa pale Aston Villa, namna ambavyo inakwenda kibiashara. Ni jezi ambayo inanunuliwa sana na Watanzania wengi sana tayari wameshabadilisha club ya kushangilia pale EPL. Wengi wa Tanzania tulikuwa tunashabikia kwa mfano kama sio Manchester United basi labda pengine Manchester City ama Arsenal ama Chelsea ama Liverpool na club zingine. Lakini naona sasa hivi Watanzania wengi sana wamerudi kwenda kushabikia klabu ambayo Mbwana Samatta sasa hivi anaichezea, klabu ya Aston Villa. Though ni klabu ambayo ukijaribu kucheki na msimamo wa ligi kuu nchini England ni dhofli hivi kidogo, lakini tunaamini kwamba Mbwana Samatta ataiokoa klabu ile na mstari ama hatari ya kushuka daraja na itabaki ligi kuu nchini England. Sasa wakati Mbwana Samatta akitengeneza headlines, tayari Mtanzania mwingine pia ametengeneza headlines masaa mawili kuanzia sasa hivi. Hapa namzungumzia Simon Msuva ambaye yuko MOROCCO, of course ni mmoja kati ya Watanzania ambao wanacheza mpira wa kulipwa nchini MOROCCO, na amefanya kazi nzuri sana kwenye klabu ambayo anaitumikia, kwa sababu msimu uliopita mwaka 2019 yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi nzuri sana kupitia klabu hiyo. Sasa Simon Msuva kupitia Instagram account yake smsuva27 ameandika, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na baraka kwa kuniwezesha kufika hapa nilipo toka safari yangu ya mpira mpaka leo, naona uwepo wake juu yangu. Pia nawashukuru Watanzania wote wenye moyo safi wa kunisupport katika maisha yangu ya mpira toka mwanzo mpaka hapa nilipofika, mbarikiwe sana. Napenda kuwajulisha kuwa kijana wenu leo nimepokea tuzo ya mchezaji bora wa msimu 2019 wa klabu yangu, sio kwa ujanja wangu bali ni Mungu na nyinyi ndugu zangu mnaonipa sapoti kwa hali na mali. Mapambano bado yanaendelea, msichoke kunipa sapoti fans wangu na Watanzania kiujumla, na bila kusahau uongozi wangu wa klabu ya Difa Hassan Jadid na wachezaji wenzangu kiujumla. Akaweka emoji ya mpira, akaweka pia emoji ya shukurani, akaweka hashtag ya Suvan27. Sawa, lakini pia mmoja kati ya watu ambao wamecomment kwenye hii posti ni pamoja na Samago mwenyewe, Samago 77, namzungumzia Samatta, ameandika hongera sana captain, na ni posti ambayo imekuwa na likes so far 6545 pamoja na comments 646. Sawa, sasa hii ni habari njema sana kwa kila Mtanzania mpenda soka, mpenda maendeleo ya vijana, kwa sababu wakati bado tukiwa katika vuguvugu lile la kushangilia pengine na kumshukuru Mungu kwa kumpa nafasi Samatta kucheza EPL, tayari Mtanzania mwingine Simon Msuva anatangazwa kama mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2019 katika klabu yake anayochezea pale nchini MOROCCO. Big up sana kwa vijana wetu ambao wanafanya vizuri nje ya nchi, Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta, lakini pia big up sana kwa Watanzania wote ambao tunatoa support kwa vijana hawa. Of course, support ambayo tunawaonesha ni support ambayo kiukweli kabisa inawatia sana moyo na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Sijajua wewe una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na story hii? Acha komenti yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Make sure kama kuna swali ambalo unataka kulifahamu vizuri au kama unataka kuliuliza, liulize hapo. Mimi pia nitapata nafasi ya kulijibu, lakini pia hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, Lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Lakini pia hakikisha una like pamoja na kushare story hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hongera sana kwa Simon Msuva, lakini pia hongera sana kwa Mbwana Samatta kwa niaba ya Showtime Updates, na hii ni Showtime Updates.